Bwana
Niambie bwana Mkweche.
shwari vipi?
Ah, ndugu yangu upo?
Mwanangu nipo.
Eh?
Da.
Unazidi kunawiri mzee.
Kitambo mwanangu. Umeondoka hivi hapa kwa sababu umerudi hivi.
Mwanangu muda.
Basi mimi kuchukua.
Wewe ndugu yangu.
Wala.
Jamani, acha ndugu yake.
Wala wala.
Asante sana ndugu yangu.
Ya.
Niambie ndugu yangu.
Shwari, mambo vipi?
Ah, fresh wangu za siku.
Ya salama.
Eh, naona upo.
Nipo baki nimesikia story kwa mbali tu bwana yule.
Ah. Bwana.
Yule Malumbano bwana karudi mjini.
Bwana, wenyewe wanasema bwana duniani hakuna mtu mwembamba. Unajua bwana. Ndio hivyo bwana, tumepambana pambana hivyo tumerudi bwana. Tumeamua turudishe mpira kwa golikipa.
Kwa kipa kanasikia umerudi na madini kibao.
Sasa wewe unafiki ndugu yangu, unaninafikia au sio?
Hapana. Nipe detail.
Niambie ndugu yangu.
Shwari kama kawa.
Ah, fresh mwanangu mzee bwana, mimi nimerudi bwana. Bwana, huko unapokwenda mzee nimekwenda kupigika tu. Na huna chochote unachokipata, kipata ni hela kula. Lakini pesa ya kufanya maendeleo, ah, ndugu yangu hakuna. Yaani huko kuna maisha magumu vibaya sana. Kuna afadhali huko kwetu. Kwa hiyo mimi nilichokiona bora tu kurudisha mpira kwa golikipa, maisha yaendelee.
Sio mbaya, sio mbaya kabisa. Umerudi nyumbani hapa mjini haina shida. Ni kupambana tu.
Yeah.
Wewe mwanaume lazima upambane bwana.
Yeah, ni kweli ndugu yangu.
Lakini Malumbano kwa mwili wako wewe hivi unavyoona unaweza kubeba zege kabisa.
Ndugu yangu unazungumzia zege? Mimi huko nilipokwenda ni machimbo. Unapajua machimbo? Unaingia chini ya mashimo. Kuna muda unatoka na kiroba kule cha mchanga unapandisha juu. Sio umenielewa? Unatoka nacho chini unapandisha nacho juu. Sasa unazungumzia zege ndugu yangu? Mimi napiga mzee.
Sasa bwana Malumbano, hilo swala lina shida.
Ndio.
Hapa mjini hapa sasa hivi kazi sasa hivi ni kujiajiri mwenyewe. Mimi sometimes unaona hapa. Hapa ninapiga maji hapa. Lakini sometimes hapa ni dalali. Dalali wa vyumba. Unaona hapa nimekaa hapa toka muda wote hapa. Hajaja mtu hata mmoja. Kwa sasa hivi bwana hapo najiajiri mwenyewe. Kazi kujiajiri mwenyewe.
Mwenyewe ndio.
Unaona kabisa sometimes hapa niko bombani hapa sielewelei.
Yeah.
Unaona mpaka sasa hivi simuona hata mmoja hapa anakuja kukinga.
Unaona?
Hapa nimekaa kama sana.
Yaani hapo unawasubiri ambao usio na miadi nayo.
Sio na miadi.
Sasa mimi wewe ni ndugu yangu na kwa kuwa simu zipo na mimi namba yangu napatikana ni ile ile.
Ile ile.
Ehe, mimi muda wowote ukinipigia simu napatikana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe ukiona kabisa kuna dili tukiachana hata kama alipo nani dili la udalali kuna dili lolote tutapiga. Kwa hiyo ndugu yangu kwa kuwa simu tunazo na mimi namba yangu ile ile.
Ile ile.
Ile namba yangu ile inapatikana. Kwa hiyo ukiona kuna dili imetokea chapu nini kama udalali kuna mtu anahitaji chumba nini fresh mwanangu. Wewe nipigie muda wote. Muda wote mimi napatikana.
Basi haina shida.
Au sio? Basi tunaisha hilo.
Ofisi hapa.
Hapa hapa.
Ai, hapa ndio ofisi.
Aha.
Hapa ndio tunaanza mishe zetu.
Au mwanangu umetisha sana. Hapo. Au mwanangu umetisha.
Kwa hiyo Sawa, haina shida ndugu yangu.
Basi sawa, haina noma mzee, mimi ngoja nikuache.
Malumbano. Bwana Malumbano.
Malumbano.
Nakumbuka hiyo. Kanyage.
Hatari. Basi sio bora ndugu yangu.
We nani? We nani?
Mimi si mume wako mimi.
Majirani! Mwizi! Majirani mwizi!
Wewe vipi?
Mwizi! Majirani mwizi! Mwizi majirani! Wewe mwizi! Wewe mwizi!
Nani mwizi? Mimi wako.
Wewe mwizi! Majirani msaada!
Wewe.
Majirani!
Hivi una wewe. Wewe. Wewe vipi wewe? Wewe unataka mimi niue, si ndio? Unanitishia mimi mwizi? Mimi mwizi? Eh? Hebu twende.
Odi. Shangazi.
Karibu.
Sasa hizi shangazi.
Karibu. Salama kwema.
Kwema.
Za kutoka hapo.
Bana. Mke wangu hajaja hapa.
Kwa leo sijamuona hapa kwangu.
Haujamuona?
Kabisa.
Sasa itakuwa ameenda wapi? Maana tangia asubuhi ameniacha pale na kuja mpaka sasa hivi. Yaani nimemsubiri sijamuona. Mimi nikajua yuko hapa kwa shangazi yake.
Au atakuwa kapata lile tatizo aliyokuwa nalo.
Ah, inawezekana. Sasa hapo shangazi unanisaidiaje?
Naomba twende tukamwone.
Tutaanzia wapi sasa?
Nafikiri itakuwaje? Ngoja nifunge mlango.
Sasa hapo tutamuonea wapi maskini ya Mungu yule mtu?
Wala usijali, twende tu.
Yaani wewe kutafuta kote kule umekaa huku. Eti mke wangu una nini wewe? Eti wewe. Wewe. Sasa unakula nyanya yumi. Tema tena tena. I know. Ya tumekata.
Hapa umefika.
Hapa kwa madalali. Madalali wa hali ya juu. Kuna Mkweche na kuna bwana
Kweli.
Lumbano.
Malumbano. Yaani madalali. Hawa madalali noma.
Yaani sisi hata ukihitaji mume tunakudalalia.
Yeah. Helicopter pia. Helicopter pia unapata.
Sawa kabisa.
Karibu sana dada.
Karibu.
Nilikuwa naulizia kama naweza kupata nyumba ya kupanga.
Nyumba Okay.
Umepata.
Vipi?
Ipo.
Ipo eh? Sawa. Yaani unamaanisha nyumba mzima. Yaani unachokimaanisha sasa hapa wewe unataka nyumbani ujinafasi na familia yako, si ndio eh?
Yes, yes.
Sawa. Sasa dadangu, hapa kuna nyumba ina vyumba hivi vitatu, ipo mtaa wa pili hapa.
Vitatu.
Shanielewa sijui ina vyumba vitatu, Ina master, ina jiko, yani kiufupi nyumba ina kila kitu.
Ndio.
Kila kitu.
Yani nyumba ina hadhi kama wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Kama wewe mwenyewe. Kwa jinsi mwenyewe ulivyokuwa mrembo na nyumba iko vile vile.
Kwa hiyo hapa cha kufanya tukampeleke hiyo akaione nyumba.
Tumpeleke. Ipo lakini matemati ipo.
Ah, hamna shida.
Na unajua sheria ya madalali ukiwatoa hapa eh? Hii ni ofisi na ofisi hailalagi bure.
Yaani unapata nyumba nzuri kama wewe mwenyewe. Bwana subiri.
Bwana Mkweche yule.
Mkweche.
Mzoee.
Tuenze tusichelewe.
Sawa.